Ki kalbi oyuncak sanma.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanma. O kadar cahilim ki hayalini
Basi nichukue fursa hii kukushukuru sana kuendelea kubaki na mimi hadi katika sehemu ya 200 ya Love and Secret, yani 200 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana.
Kalbi oyuncak sanma.
Tunaendelea kutoa tahadhari ya kwamba nambari ya kibiashara ni ile namba ambayo inapita kwenye skrini yako sasa hivi, 0713098636. Kuwa makini na wajanja wa mjini wasije wakakupiga. Kuwa makini sana, nasisitiza kuwa makini. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 200, yani 200 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
Ellerinde kadife kelepçe.
Pilot abi Duygu abla
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Yuda Vade alikuwa anajaribu kumshauri mzee Ilhani kwamba Pilot pamoja na Duygu wanapendana sana, asiwahuzunishe pindi wapo watu wanapopendana, basi ni vema angewaacha wawe huru kuliko kuendelea kuwabanabana.
çok üzüldü. Üzme onu. Aa. Adı da.
Basi ilikuwa maneno fulani hivi ambayo yalimuingia mzee Ilhani, maana kama mpaka Yuda Vade ameona hili, basi mambo ni magumu.
Sevdayı elinden bütün bunlar.
Amesema alifanya yote lengo amchukue Sevda kutoka kwangu.
Tuzak kurdu.
Alitega ule mtego lengo ninase mimi, lakini muathirika na maskini akawa mzee Koksal.
Kumpasın kurbanı. Yoksa
Inahuzunisha sana, inanihuzunisha kwa kweli. Bado anaendelea kuwaigizia hapa, anajifanya ameumia sana. Amesema apumzike kwa amani kwa kweli.
biliyorum. Biliyorum.
Najua mmehuzunika sana, lakini naomba mniamini, mniamini japo kidogo, na mimi imenihuzunisha pia.
Ama ben de en üzgünüm.
Sawa, kuna makosa ambayo niliyafanya, lakini nimempoteza baba mkwe wangu mzee Koksal, nilimpenda sana.
Değerli bir Bedir'im Kürt. Hem tek aşkım Sevda'nın babasını öldürmekle suçlandı.
Amefanya hivi amweze kumuua nani Koksal, lengo aweze kumpata Sevda.
Benim için.
Yote ameyafanya Ali. Ali ndo chanzo, lakini lawama nazibeba mimi.
Olmuş olması hepimiz için.
Angalau niko nje saizi, ninaweza nikamtafuta muuaji wa kwenda kuwaletea mbele yenu.
Bakın göreceğiz. Da yine Ali çıkacak.
Ali atakuja na lazima mtajua hilo.
Göreceğiz.
Tutaona nani ni muuaji wa kweli.
Biliyorum.
Sawa, najua
Ben de bazı hatalar yaptım.
kuna baadhi ya makosa niliyafanya pia, lakini hiyo si sababu ya kumuua baba mkwe wangu, baba mkwe ambaye nampenda sana mtoto wake.
Bunun içinde sevdiğim kadın benim ailemsin.
Naomba mnielewe jamani, nyie ni familia yangu.
Size bir kötülük yap.
Siwezi kufanya kitu kibaya juu yenu. Kwa nini wafanyie hivyo? Siwezi kufanya hivyo mimi. Anajitahidi kuwakonvinsi. Mara muda huo kuna gari inaingia. Hii ni gari mpya Ali. Ukiacha ni gari ambayo tumeizoea. Nisubiri hapa.
De Pisliğin kanıyla ellerini kirletmeni
Hapana, tutaenda wote. Nataka na mimi niende.
Merak etme Sevda.
Amesikiliza Sevda, wala usihofu.
Tamam.
Sitafanya chochote. Basi sawa, twende. Kama ufanye kitu twende. Ilibidi Sevda na Ali wanaenda kwa Uygar. Sijui wanaenda kumwambia nini. Mtastaajabu. Ila naamini mtanielewa tu. Na mtaniamini. Uygar alikuwa anaingia mwamba Ali.
Anne.
Mama anashangaa kumwona mamake yuko hapa. Na Sinani pia, mnafanya nini hapa nyie? Aliambia we mpuuzi.
Bana döndü.
Hatimaye amerudi nyumbani.
Uygar.
Ambe Uygar,
Ne işler çevirdin de çıktın?
umewezaje kutoka gerezani?
Anlatacaksın bana.
Utaniambia. Mara walinzi wake walikuwa wanaingia muda huo. Aliambia tulieni, relax. Huyu mimi namudu.
Bir iş çeviren varsa o da
Wewe ndio ambaye unajaribu kucheza michezo yako ya ajabu ajabu, lakini mipango yako yote imefeli.
sanın tutmadı. Gibi suçsuz olduğum
Kama unavyoona, nimeweza kutoka nje kwa sababu mimi sio mhalifu, sina hatia.
Uygar.
Uygar,
Kim çıkardı seni?
Nani ambaye amekutoa nje? Niambie.
Deliller.
Kims alimwambia ushahidi.
Ali Bey. Deliller.
Ni ushahidi ndio ambao umenitoa nje na wala si mwingine yeyote yule.
Hiçbir delil seni aklayamaz.
Ushahidi gani ule? We ni muuaji tu. We ni muuaji.
Zavallı
Akaambia maskini mke wangu.
nasıl da yıkamış beynini.
Yaani umevuruga ubongo wako na huyu mjinga huyu. Alimkusanya kwanza. Unasema nini wewe? Yugali, naomba unisikilize.
Dün silahı nasıl değiştirdin?
Najua mmejaribu kubadilisha silaha, lakini haiwezi kukusaidia.
Yardım etti.
Najua kuna mtu ambaye yuko nyuma yako na nitagundua muda si mrefu, na lazima nikudhihirishe mbele za watu.
Arka İçeri tıkacağım.
Sevda.
Sevda,
Uygar Bey suçsuz mu?
Yugali hana hatia. Na umeelewa hilo?
Anlayacaksın zaten.
Umeamini hilo kabisa?
Senin nasıl bir suçlu olduğunu.
Iwe ni sasa hivi ama baadaye, mtagundua maovu ya huyu mtu. Kisha aliweza kuondoka. Anamfuata Ali wake.
Asıl Sevda anlayacak Hayriye.
Huyu Sevda atakuja kuelewa tu, wala usihofu.
Gözünün önündeki o perde kalkacak.
Huu ukungu ambao uko mbele ya macho yake utatoka.
Ali değil mi?
Simemwona Ali jinsi alivyokuwa, jinsi alivyohuzunika baada ya gemu yake kushindwa.
Bozulunca nasıl yaptı size?
Anacheza michezo ya hatari sana. Yote amesababisha yeye, lakini kila kitu nitakiweka sawa. Mama bado yuko dilema juu ya muamini nani.
Biliyor musun ya? Resmen
Unaweza kuamini hivi? Wako pembeni yake. Sijui amewashawishi nini.
savunuyorlar.
Kim bilir ne yalan söyledi onlara. Ama merak etme.
Ila usihofu, kila kitu tutakiweka sawa.
Herkes Sevda.
Sawa Sevda. Itabidi nihangaike kutafuta ukweli ili huyu mtu aweze kuadhibiwa. Basi alimshika mkono na kuweza kuondoka. Duygu akiwa zake yupo kwenye pharmacy. Anaangalia ile pete ambayo alikuwa amevalishwa na pilot. Mamake pia alikuwa anaingia muda huo. Anamuona binti yake jinsi alivyohuzunika.
Duygucuğum, üzülme artık.
Duygu, usihuzunike sana basi mpenzi.
Yüzünü. Bak söz bana ikna et.
Unanifanya niwe na huzuni pia. Kila kitu kitakaa sawa na kuahidi. Basi mara mzee Lihana alikuwa anaingia muda huo.
Duygu.
Duygu, nakusikiliza baba.
Efendim baba.
Ve bu akşam gelsin istesin seni.
Ne?
Mwache pilot aweze kuja leo nimsikilize.
Nasıl yani?
Unasemaje baba?
Bir dakika, bir dakika.
Dakika hii mbona umebadilika?
Söyle bu akşam.
Ambia ndio hivyo. Mwambie pilot aje akuchumbie. Asante sana baba. Aliweza kumkumbatia kwa furaha aliyokuwa nayo.
Canım benim.
Mwanangu jamani.
Canım.
Shukrani sana.
Bence sen pilotu ara.
Mpigie simu pilot basi. Asije baba akabadilisha, maana mtu hata haeleweki huyu. Anaweza kabadilika sasa hivi.
O zaman
Basi sawa, nampigia sasa hivi. Aliomba ruhusa ya kwenda kumpigia simu pilot.
Ay İlhan.
Sasa ana furaha kweli. Ilhani, umefanya maamuzi sahihi kwa kweli. Basi kakako anaendelea kutembea kushoto kulia. Mara simu yake ilikuwa inaita muda huo. Alikuwa ni nani ambaye anapiga simu? Ilibidi aende kaangalia. Alikuwa ni Duygu. Aliambia Duygu, nakusikiliza.
Efendim Duygu.
Vipi, uko busy sana leo jioni?
Ya.
Hapana Duygu. Naanzaje kuwa busy? Ni shughuli gani ambayo utaniweka mimi busy mpaka nishindwe kuonana na wewe mpenzi?
İşim olabilir.
sakin.
Basi kaa chini.
Ayaktaysan otur bir yere.
Naomba utulie ukae chini. Kuna kitu nataka nikwambie. Duygu nini?
Duygu.
Kuna kitu kimetokea? Niambie. Nini kimetokea basi?
Oldukça direkt söyleme beni Duygu.
Alimwambia kaa kwanza chini, relax. Basi ilibidi aweze kuketi. Aliambia ukiongea na kusikiliza.
Konuştum.
Aliambia tumeongea na baba. Amesema amekubali leo jioni uje unichumbie basi.
Akşam gelebilirsin.
Ne?
Nini?
Duygu.
Duygu, uko serious kweli?
Sen ciddi misin? Bak şaka falan değil mi?
Sikiliza, usione nitania bwana.
Hayır, hayır.
Hapana, sikutanii. Ni kweli.
Ciddiyim. Tamam.
Niko serious.
Atıyorum. Akşam gel, tamam.
Nakata simu sasa hivi. Jioni uje basi.
O zaman ben şey yapayım, ben geliyorum ben, tamam.
Basi sawa. Sawa. Nakuja sasa hivi.
Hadi.
Nakuja. Akakata ile simu.
Pilot?
Pilot.
Ne oldu lan?
Nini kimetokea tena?
Vedat.
Vedat. Ndio. Alimsogelea.
Duygu.
Allah!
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 Amekubali.
Allah! İlhan Bey lan!
Mr. Ilhan amesema kwamba niende jioni kumchumbia.
Gelsin istesin.
Niende nikamchumbia bibi harusi.
Damat oluyorum.
Hatimaye, hatimaye, hatimaye imetimia.
Ama. Aa, tamam ya.
Basi tulia basi.
Allah bir sakin ol.
Nilifikiri kuna nini sijui, kumbe hilo tu.
Ne kadar merak.
Unakuwaje kuoa tu uko hivyo?
Ne yapacağım şimdi o zaman? Bu saatler nasıl geçecek?
Unaona jambo la kawaida, Kila kitu kitapita.
He? Kız isterken ne yapılır?
Unafikiri unapomtongoza msichana kinachofuata ni nini?
Şey yapalım lan.
Inatakiwa umuoe. Wewe amekubali.
Oyalanmayalım Vedat. Şey yapalım.
Amekubali ese.
Lan hadi hadi hadi.
Amekubali, mimi naenda. Hebu subiri kwanza basi.
Allah Allah.
Mwenyezi Mungu ese huyu mtu huyu.
Ne olacak şimdi?
Nini tutafanya sasa?
Sen bunları düşünme.
Alimwambia usifikirie kuhusu hili sasa hivi.
Eve git, dinlen.
Nenda nyumbani, relax, mimi nitaamua kila kitu.
Söz veriyorum sana.
Na kuahidi. Basi anamkumbatia, anamfariji, wanafarijiana.
Hadi.
Basi sawa. Sevda ilibidi aweze kuondoka na alikuwa amemwacha Ali.
Ali Hoca!
Ali hoja, Mwalimu Ali.
Pilot.
Pilot vipi?
İlhan Bey sana verecek bana duygu.
Mzee Ilhan amekubali, ameruhusu. Ameruhusu, amenipa Duygu hatimaye. Wow, hongera sana.
Bu akşam dedi gelin.
Na furaha pia. Na furaha sana kwa kweli. Amesema twende.
Allah tamamlardır.
Hii ndio furaha kwa vijana bwana.
Şimdi yani kim isteyecek?
Nashukuru sana ise. Mwalimu Ali, tunaenda leo. Si ndio?
Sen isteyeceksin.
Na wewe utaenda pia.
Kardeşim var Vedat.
Mimi nipo na Vedat.
Başka kimsem yok ki.
Sina mwingine. Vipi kuhusu wazee wako?
Yok hocam.
Mimi sina mtu mwalimu.
Ben tek tabanca gel.
Niko mimi tu. Mimi na Vedat kwenye maisha haya.
Bir Vedat.
Sina mwingine yeyote. Sasa hivi kidogo niko na wewe.
Şimdi bir de sen
Kwa hiyo naomba wewe ni kama kakaangu.
bana mısın be? He? Bırakma he?
Kwa hiyo naamini hutaniacha katika hili.
Gel bugün.
Sitaenda.
Beraber duygumuz.
Tutaenda kwa Duygu, si ndio? Ndio tutaenda.
İsteriz tabii.
Hakuna shida pilot.
İsteriz.
Tutaenda.
Ah be!
Kweli umekubali? Asante sana kaka.
Tamam.
Shukrani.
Bak bu duygu var ya.
Siwezi kuisahau hii siku kwa kweli. Ale basi hakuna shida.
Abim senin.
Kweli wewe ni kakaangu. Wewe ni kaka yangu. Okay, ikiwa ni majira ya usiku katika jiji la Istanbul, nyumbani kwa Mzee Ilhan, wanaandaandaa leo wanapokea wageni.
Sen hazır mısın?
Anaambia uko tayari? Mzee Ilhan leo amenyuka, suti imemkaa barabara. Mara Duygu alikuwa anakuja, mashallah, mtoto katupia gauni fulani hivi, amazing. Mama anashangaa, hata baba pia anashangaa, maana mtoto ametoka mule mule. Baba mwenyewe amekubali. Vipi, mbona mnaniangalia hivyo jamani?
Demediniz mi?
Hamjapenda ama? Alimshika ishara ya kwamba yani unaonekana uko vizuri, umependeza, mashallah,
Kızım. Ay İlhancığım. Bu kız ne zaman büyüdü de böyle yuvadan uçuyor şimdi.
umependeza sana.
Yahu yuvadan uçurdunuz kızı. İstesinler dedik yarın.
Ay maşallah. İlhancığım görüyor musun? Bu kız ne
Alimwambia kwamba umependeza sana na mwanangu, saizi umeshakuwa,
şimdi?
Yuvadan uçurdunuz
muda si mrefu utaweza kutuacha, utaenda kwa mumeo, na hii ni kawaida ya binti akishakuwa basi huwa anawaaga wazazi wake.
dedik yarın. Öyle.
Basi alimwambia geuka tani kidogo, amwangalie vizuri.
Ya hadi hoca ya. Ha.
Tunarudi kwa bwana harusi,
Gelse.
anaambia vipi mwalimu, mwalimu anachelewa kuja hivi.
Ha.
Basi Alina alikuwa anaingia, nakwambia leo pilot kapiga suti fulani vya amazing.
Geç kalmadım değil mi?
Alina ndani ya suti, Vedat pia, Vedat tumemzoea siku zote ni suti tu.
Tam
Pilot.
Aise, umependeza sana.
Var mı?
Vizuri.
Sıyrılıp kalp sektesinden gitmezse iyidir.
Anamwambia asije akafa kutokana na mapigo ya moyo, maana pressure kweli kweli. Basi waliweza kuingia ndani, Vedat alikuwa anamtania tu.
Oğlum
Tunarudi kwa Sinani, yupo kwa Mr. Kutbey.
gel demedim mi?
Anamwambia nilikwambia uje kwangu haraka sana lakini hukuweza kuja.
Aradıktan sonra bir ara
Anaambia baada ya kunipigia simu kuna watu walikuja kunichukua. Mimi nilijua ni watu wako.
adam.
Okay, basi sawa. Usizidishe mambo.
İş arıyor.
Nimesikia kwamba ulikuwa unatafuta kazi, si ndio?
İllegal yerlerden.
Anamwambia umejuaje? Mbona nitania kweli.
Bak Sinan, kızımla görüşmene izin verdim.
Sikiliza Sinani. Nilikubali uweze kuwa na binti yangu, lakini sitaki uweze kujiingiza na biashara ovu.
Pis işlere bulaş. Ve benim bu dünyada
Nataka upate pesa la kihalali.
şey olmaktır.
Tumeelewana? Katika maisha nawachukia sana watu waovu. Akamwambia sikiliza, Mimi natafuta kazi kihalali, sawa?
Ben sana temiz
Mimi nitakupa kazi, kazi ambayo iko salama, lakini sitaki uweze kujiingiza kwenye mambo machafu.
İlk başta yanlış anlamışım.
Tunaelewana? Mariam alikuwa anasikiliza mazungumzo kati ya Sinani na Mr.
Sen iyi bir insansınız.
Kutbey. Basi Mr. Kutbey aliweza kusimama ili aweze kuzungumza vizuri na Sinani. Alimwambia, nisikilize kijana,
Sinan.
unampenda sana binti yangu, si ndio?
Evet.
Alimwambia Evet, ndio. Kwa kiasi gani unampenda?
Çok seviyorum.
Alimwambia nampenda sana.
kadar çok.
Kwa kiasi gani namaanisha nipo tayari hata kutoa maisha yangu kwa ajili yake.
Canımdan çok seviyorum.
Yani bunu öyle laf olsun
Kweli? Uko tayari kwa ajili ya hilo?
Yok olur mu efendim?
Alimwambia nisikilize, mimi nampenda Zeynep kuliko maisha yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili yake.
canından.
Alimwambia zaidi ya maisha, uko tayari kufa? Basi Mariam anasikiliza, akamwambia Zeynep anaumwa na anaumwa sana.
Hem de çok. Her an kalbi
Moyo wake muda wowote unaweza ukasimama. Yaani anaweza akafa muda wote kuanzia sasa hivi.
o
Yaani yupo katikati ya maisha na kifo.
kalacak
Anaweza kadondokea upande wowote, muda na saa yote.
artık. Ona çare olan
Kwa hiyo kuna njia moja tu ya kuweza yeye kupona, ni kupandikiziwa moyo mpya.
tek çare var.
Yaani apewe moyo mwingine, ndio njia pekee ya kupona. Sasa sijui mzee anataka moyo wa Sinani, hata sijaelewa.
Kalp nakli mi?
Anaambia upandikizaji wa moyo. Akamwambia ndio, hiyo ndio njia pekee ya kupona kwake. Tofauti na hapo atakufa. Mara muda huo Zeynep mwenyewe alikuwa anakuja, Miss Mariam alimuona. Alimwambia vipi? Mary Sultana, nimesikia baba yuko na mgeni. Ni kweli Sinani? Aliambia ndio. Basi aliingia ndani moja kwa moja. Anaingia ndani anamkuta Sinani anamalizia malizia kufuta machozi. Alafu ana tabasamu fulani hivi, tabasamu la huzuni. Tabasamu la kumfariji mtu asijue magumu ambayo unapitia. Lakini machozi yanashindwa, yanamuumbua kwamba yuko na huzuni. Basi tunarudi kwa bwana harusi, ananiambia anatakiwa unywe haraka haraka, sawa? Basi alikuwa amepewa kahawa ile, hajawahi kunywa kahawa. Basi bwana akaipiga, akapiga kama chai hivi. Ile kumeza ni chungu kweli kweli. Bwana harusi anaumbuka, wote wanamcheka. Atafanya nini sasa? Alijilazimisha hivyo. Vedat anamwangalia, tutakufa brother. Anaambia kunywa maji, kunywa maji. Ilibidi aweze kushushia na maji, maana kahawa ni chungu kweli kweli, yani ile first grade. Alisema ni tamu sana. Tamu huko anakunja sura.
Ben diyorum ki artık sen...
Basi tuendelee na biashara zingine jamani.
Efendim?
Efendim,
Wakajikuta wameongea wote pamoja, Vedat pamoja na Ali.
bir ziyaret
Akaambia sababu ya kuja hapa iko wazi. Vedat hakupenda ile tukio kidogo.
Allah'ın emri, peygamberin
Akaambia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja kumuomba Duygu aweze kuolewa na ndugu yetu Pilot.
kardeşimiz pilot.
Çocuklar konuşmuşlar.
Anambia tulikuwa tumeshazungumza kabla
Anlaşırken de bize danışma gereğini duymadı.
na tulikuwa tumekubaliana baadhi ya mambo, lakini
Şimdi evlenmeye karar verince ayıp.
kuna mambo ambayo yalikuwa hajaenda sawa kidogo. Kuna ubaya ambao ulikuwa umeendelea. Jamaa kaanza kuwa na wasiwasi, nakataliwa nini?
İlhancığım,
Akamwambia Ilhani bwana, huu sio muda wa utani bwana.
mı?
Usilete utani hapa. Watoto unajua wanapendana hawa.
Tamam hadi.
Wasije watu wakafight bure hapa. Akamwambia vizuri?
Tamam mı? Tamam.
Amesema vizuri.
Tamam dedi.
Amesema vizuri?
Tamam dedi.
Amesema vizuri, si ndio?
Tamam mı?
Sawa vizuri.
Tamam
Sio vizuri kwa ajili yako. Yaani vizuri muongee na mke wangu. Pilot tulia.
oğlum bir bırakmadın şunu adabıyla şu cümleyi kurayım.
Hakuniletea uchumba rasmi. Brazilian, ongea na kusikiliza.
Efendim çocuklar tanışmışlar.
Walikutana huko, wakatongozana, wakavishana pete za uchumba bila kufata taratibu.
Zaman da bize
Ni kosa kisheria.
düşer.
Lakini mimi ninachotaka ni furaha ya binti yangu. Kwa hiyo nitampatia binti yangu. Amesema?
Dedi.
Amesema atanipa, si ndio? Au Allah! Amekubali jamani. Mashallah. Basi alimkumbatia mkwe.
Mkwe Tarajali na kukisi mikono yake. Aliambia Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hongera sana, akamkumbatia mama mkwe, ishara ya kwamba wamekubaliana kwa kila jambo. Furaha kwa Duygu, lakini furaha pia kwa pilot. Tunasema mambo ni bulbul, mambo yako mule mule.
Tebrikler pilot.
Akamwambia hongera sana pilot. Aliambia shukrani pia. Basi baada ya kupongezana pongezana, akampongeza Duygu pia, akamwambia asante. Walikumbatiana biharusi watarajiwa kwa muda mrefu mpaka akashtuka, kumbe baba yupo.
Yüzükleri.
Sasa inakuwaje kuhusu hii pete?
Ver bana.
Akamwambia nipe mimi hiyo pete. Yaani bora wamekuja na Ali leo angevurunda mambo mpaka basi. Aliambia brother Hilhani, tunaomba tukupe pete ambayo tulitamani aweze kuvalisha binti yako.
Yüzük. Sözlerini keselim.
Basi alipewa mzee Ilhani ile pete na kuambia tabasamu tu, akamvisha binti yake, kisha nyingine akamvisha pilot, zile pete zikiwa zimefungwa utepe mwekundu. Alafu kachukuliwa mkasi, akasema nawatakia muwe na maisha mema na yenye furaha siku zote.
Ömer.
Yakapigwa makofi, ishara ya kwamba wanashangilia. Sasa ni wachumba rasmi. Pilot nakwambia na tabasamu muda wote. Wanaangalia zile pete ambazo wamevishana, pete rasmi, ukiachana zile pete za vichochoroni za kupigiana magoti. Hii ni pete mbele ya wazazi. Basi tunakuja kwa master plan, mzee aliyerudi mjini kutoka jela, Bwana Yugar Salkaya.
Büyük oyunun başlayacak.
Alimwambia hapa ndipo game inapoanzia, yaani mchezo mzima utaanza hapa. Kwa hiyo sasa hivi wewe nenda, niachie kila kitu.
Eski.
Utakuja pindi nitakapokupigia simu. Nikipiga simu uje, basi utakuja. Hapa mchezo unaanzia hapa. Naenda kuharibu kila kitu.
Abi inanamıyorum ya.
Basi baada ya kutoka kwenye sherehe za uchumba amefurahi sana, amesema kushukuru sana Ali.
Bu bizim Duygu'yla söz yüzüğümüz mü?
Aisee, hatimaye nimevaa pete. Pete itakaa maishani mwangu.
Sizin söz yüzüğünüz ve umarım
Akaambia hiyo pete maisha yako yote utaivua, naamini itakuwa hivyo.
Vallahi.
Nashukuru sana.
Umarım bu
Sasa mimi nachojua ni pete tu ambayo utavaa maisha yote. Vipi kuhusu hiyo kamba?
Ne var?
Alafu sikiliza, hii sio kamba eh. Huu ni utepe. Utepe mwekundu, usiite kamba hii.
Teşekkür ederim hoca.
Nashukuru sana mwalimu.
Olmasan kendini kazanamazdım.
Nakushukuru sana. Umeweza kumshawishi mzee Ilhani.
bize doğru yolu oldum pilot.
Akamwambia si sawa. Nimekusaidia kwa sababu ulikuwa umeachana mambo maovu. Naomba uendelee mule mule.
Senin kararın.
Usitoke nje ya mstari. Basi alimuhagi ishara ya kwamba anamkumbatia na anamkubali sana.
Çok sağ ol hoca. Abi.
Asante sana Huja.
Estağfurullah.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache na muwe na jioni njema.
Ben gidiyorum.
Basi Ali aliweza kuondoka na wao wakaamua waingie ndani ya usafiri wao waweze kuondoka pia. Mara muda huo simu ilikuwa inaita. Alikuwa ni nani? Ilibidi apokee na kusikiliza nani?
Alo.
Selam pilot.
Akamwambia habari yako pilot. Ya wewe.
Lan sen.
We mpuuzi, umetoka gerezani saizi, umeachiliwa unaanza kusumbua watu eh.
Bıraklar lan.
Umewezaje kutoka gerezani muuaji wewe?
Konunun
Akaambia acha kuzungumza hayo. Nataka nikwambie nani muuaji wa babako. Nani aliyemuua Erniko? Nataka nikwambie, nakupa address, njoo. Nitakwambia nani aliyemuua Erniko leo hii. Da, aisee. Mambo yanavurugika.
Oldu pilot.
Wametoka kwenye furaha. Anamwambia kuna sehemu naenda.
Yok bir şey.
Kimdi arayın?
Wapi? Nani ambaye amekupigia simu? Mara ikatumwa location wapi alipo Yugar. Anatakiwa aende akaambiwe nani ambaye amemuua Erniko. Na sisi tunajua aliyemuua Erniko ni Ali.
Söylesene.
Itakuwaje?
Uzatma.
Aliambia unaenda wapi? Aliambia subiria. Narudi sasa hivi. Basi alichukua gari na kuondoka muda huo na kumwacha Vedat. Anaelekea kule ambako yuko Yugal Salkaya. Spidi sana mpaka eneo husika ambalo alikuwa ameambiwa yupo. Aliweza kushuka na kuelekea ndani ya hilo jengo. Vedat hakubaki nyuma, ilibidi afate pia ajue nini ambacho anaenda kuambiwa. Kwa nini hataki kwenda naye?
Ne işler çeviriyor?
Amekuja kufanya nini huyu huku? Anajiuliza maswali.
Jumba lilikuwa ni pagala fulani hivi ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi na hakuna shughuli yoyote ya kibinadamu ambayo ilikuwa inaendelea hapa. Aliweza kusogea.
Uygar.
Akamwambia kumbe ni wewe Yugal.
Hoş geldin.
Aliambia karibu sana pilot.
Oğlum bak lafı uzatma.
Akamwambia sikiliza, sitaki uzidishe mambo. Niambie nani ambaye amemuua babangu.
Yemin ediyorum Allah'ıma kitabı.
Na usiponiambia nitakuzika hapa. Yaani hapa itakuwa kaburi lako hili. Akamwambia ongea. Aliambia sawa.
Değil.
Huu sio uongo.
Öğrendim.
Nimetafuta kila kitu na nimegundua kwamba ni ukweli.
Neden öldürdüklerini
Nimegundua kwamba nani ambaye aliweza kumuua mzee Erniko babako.
önce sana ne anlatayım?
Kama unataka cha kwanza, nataka nikwambie sababu ni nini. Akamwambia sikiliza, mimi sitaki kusikia sababu yoyote hapa.
Üstünden bana isim.
Nenda moja kwa moja kwenye pointi. Nani aliyemuua babangu?
Kim? Adını ver bana.
Nipe jina lake sasa hivi.
Peki.
Aliambia sawa. Kwa sababu umetaka hilo, ngoja nikwambie.
Madem öyle.
Aliyemuua babako ni
Ali.
Ali.
Ali
Ali Holgol ndiye aliyemuua mzee Erniko. Mnamtafuta siku zote, yeye ndiye muuaji wa baba yenu. Kwa hiyo kazi kwenu. E bana mambo yako hadharani saizi. Itakuwaje? Ali huyu huyu ambaye amemsaidia kwenye mambo mengi, leo hii anaambiwa ndiye muuaji wa babake. Atafanya nini? Mimi sijui kwa kweli. Basi tunarudi kwa Ali akiwa anarudi nyumbani kwake majira ya usiku.
İstediğin yaptım.
Anaambia ndio Yakubu, nimefanya vile ambavyo ulikuwa unataka.
İsimler doğru. Onda bir sıkıntı.
Ile list ambayo alikupa Mr. Kutbey ni ya kweli.
Kurt Bey'den
Lakini kuhusu kumshuku Mr. Kutbey, naona kama ni kweli hivi, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa za Mr.
Erniko ile ilgili her
Erniko zimefutwa.
O Uygar pisliğinin masum yanasın.
Mama, kwa nini unielewi? Lakini Ali hana hatia. Huyo Uganda ambaye alimuua baba.
Körüne inanıyorum.
Mbona unamwamini Ali? Mbona unamwamini Ali? Acha kuwa kipofu. Kama mimi ambavyo namwamini Pilot, kama ninavyomwamini Yugali, na wewe unamwamini Ali pia. Basi alimwona Ali huko nje, ilibidi aende. Unaenda wapi?
Sevda!
Sevda. Lakini hakumsikiliza, akamwambia sawa, nakuja sasa hivi. Wakati anataka kuondoka, mara aliitwa Ali. Alikuwa ni Sevda. Alimkimbilia japo akapate faraja kidogo. Alimkumbatia hata kudondoka, akamshika vizuri. Unaenda wapi mtoto mzuri? Mtoto mrembo? Kwa nini uwe na papara? Mimi nipo hapa. Binti ana huzuni kweli kweli. Faraja yake ni Ali. Hapatani na mtu mwingine yeyote. Mara muda wa Aldijani alikuja.
Baba?
Alimwita baba. Au tumesikia vibaya? Ni baba. Manake atakuwa ameshamjua kwamba Ali ndo babake. Tumezoea kila siku anamuita mjomba Ali. Leo kamuita baba. Ali mwenyewe alishtuka, imekuwaje Aldijani kumuita baba? Ina maana amejua ukweli. Amejua kwamba huyu ni babake. Na amemwita baba huku akiwa anatabasamu, yani mtu ambaye ana furaha kweli kweli. Aliyeamini anajikuta anashindwa kuzuia furaha yake. Na muda huo alikuwa amekumbatiana na mpenzi wake Sevda. Mara pia mke wake wa zamani alikuwa anakuja akiwa na mtoto wake. Kwa hiyo hapo yuko mtu kati. Huku kuna Sevda kipenzi cha roho yake, huku kuna mke wake ex-wife na mtoto wake kipenzi cha roho yake. Anaenda wapi? Na mama kashamseti mtoto akampanga kweli kweli, huyu ndo babako bwana. Sevda anaona lo, hapa namkosa jongo na mti wake. Ali anafurahi. Furaha ya Ali sio kwa sababu amemwona mke wake ex-wife, hapana. Furaha yake ni baada ya kumwona mtoto wake amemwita baba. Basi na mimi sina la ziada, sina kilichonibakisha. Nasema tukutane katika sehemu ya 201 kuweza kujua Ali ataamua nini. Ataenda kwa Sevda, ataenda kwa familia yake, yani mke wake Ozlem pamoja na Aldijani.
Basi nakuaga nakwambia chao until next week. Tukakutane katika sehemu ya 201. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa. Kuwa makini, nambari ya kibiashara ni moja tu ambayo inaonekana kwenye screen yako, na wala si nyingine yeyote ile. Chao.